Tunataka na wao waende mbinguni. Lakini nyinyi mkiwa mnakuja kila siku wenyewe kanisani kanisani wenyewe, tutawaambia na nyinyi mtakuwa kama na Petro kwamba mnabagua. Sasa hatutaki watu ambao wanawabagua watu. Bwana asifiwe. Tunataka watu ambao wanawahesabu watu wengine wote kuwa sawa, kwa sababu na wao pia wanatakiwa kwenda wapi? Mbinguni. Iwe ni Mpare, iwe ni Msukuma, iwe ni Mchaga, iwe ni nani, hao nao wanahitajika kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule anahitajika kwenda wapi? Kwenda mbinguni, anatakiwa aende mbinguni, na hiyo ndiyo habari njema. Kwa hiyo Peter alipofika pale akakutana na nani? Akakutana na familia nzima ya Kornelio. Mwisho akawapatia habari njema, akaona kuwa neema ya Mungu pia imewashukia watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona neema ya Mungu imewafikia na watu wa mataifa. Neema ya Mungu imewafikia na watu wa Parakuyo. Haleluya! Neema ya Mungu imekuja kwa watu wa Parakuyo, waokolewe waenda mbinguni. Piga makofi. Neema ya Mungu imewafikia watu wa Parakuyo na wao waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Watu wa Parakuyo kwa Yesu. Nataka kuona hapa kuanzia leo wamama na watoto na wababa watakaohubiri injili hapa Parakuyo. Nione wahubiri wa kutoka hapa Parakuyo. Hebu nione kina nani wako tayari kuanza kuhubiri injili hapa Parakuyo. Nyosha mkono juu. Bwana asifiwe. Unasema Yesu anawapenda watu wote, watu wa Parakuyo kwa Yesu. Hebu sema hayo maneno kwa Kimasai. Sema hayo maneno, watu wote kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana amewaita ninyi muende mkahubiri injili, mkahubirie watu wa Parakuyo, waambie kwa Yesu. Haleluya! Watoto kwa Yesu. Haleluya! Watu wote kwa Yesu. Haleluya! Wasukuma kwa Yesu. Wapare kwa Yesu. Watu wote kwa Yesu. Waluguru kwa Yesu. Wapigoro kwa Yesu. Wote kwa Yesu. Haleluya. Kwa hivyo mwisho aya 34 akasema kweli Mungu hana upendeleo. Ndio somo la leo. Jamani, Mungu wetu wa mbinguni hana upendeleo. Watu wote ni wa kwake. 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 Watoto ni wa kwake. Watu wote ni wa kwake. Hebu sema tena hiyo. Watu wote ya kwake. Watu wote ni ya kwake. Bwana asifiwe. Hata wewe hapa, wewe ni mtoto wa Yesu. Yesu hakubagui kwa sababu ya rangi yako. Yesu hakubagui kwa sababu ya muonekano wako. Yesu hakubagui kwa sababu ya kabila lako. Yesu hakubagui kwa namna yoyote. Wewe ni mtoto wake, anakupenda sana. Sema Yesu ananipenda.
Yesu ananipenda.
Jamani, Yesu ananipenda.
Yesu ananipenda.
Simama juu, simama juu, sema Yesu ananipenda. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie jirani Kimasai Yesu anakupenda. Irongai. Inorengai. Kinyorengai. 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 Kinyorengai.
Wako, mpeleke kwa watoto wako, mpeleke kwa yule mkuu wa Masai anaitwa nani? Ole Unai, mpeleke huko, mwambie sasa ni habari njema zinapaswa kuja kwako wewe na wewe uokolewe. Bwana asifiwe, haleluya! Ah! Ah! Huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anaokoa, huyu Yesu anafungua, huyu Yesu anaondoa mapofu upofu, huyu Yesu. Huyu Yesu anaweka watu huru, huyu Yesu. Huyu Yesu anawatengeneza watu ambao walikuwa ni wabaya kuwa wazuri. Huyu Yesu anavunja nguvu za giza. Huyu Yesu anaondoa mambo ya wachawi. Huyu Yesu anaondoa mambo ya wachawi. Haleluya! Jamani, huyu Yesu ni mzuri. Nikiamua kuhubiri hapa mpaka jioni nitahubiri, maana huyu Yesu ni mzuri.
Amina.
Kwa hivyo mchana wa leo, tambua Yesu anakupenda.
Amina.
Tambua Yesu anakujali.
Amina.
Tambua Yesu yuko pamoja na wewe. Usijaribu kumwacha Yesu. Kila Jumamosi njoo hapa kanisani. Jumatano njoo hapa kanisani. Ijumaa njoo hapa kanisani. Yaani wewe njoo, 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 njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Omba kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Jumatano kwa Yesu. Ijumaa kwa Yesu. Jumamosi kwa Yesu. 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 Haleluya. Ah, na marafiki zangu hapa. Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Yesu. Na marafiki zangu hapa. Kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Eh. Basi acha niwaombee wale wanasema mimi wiki ijayo nitakwenda kubatizwa. Njoo hapa nikuombee. Na wengine wanasema pasta, na mimi niombee nibarikiwe na Yesu. Simama juu. Kwanza tuombe. Bwana, nakushukuru sana kwa mchana wa leo. Asante kwa baraka zako, asante kwa uweza wako, asante kwa yote ambao unatenda katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana kwa kuleta wokovu katika eneo la Parakuyo. Watu wako wanasikiliza habari njema za ufalme wako. Bwana, iokoe Parakuyo yote katika utukufu wa jina lako. Yaani waanze kujaa katika jengo hili wa kuabudu kwa namna ya pekee, na wale ambao wanaenda kubatizwa wiki ijayo tunaweka mikononi mwako Bwana, walinde, wasaidie, waongoze, na utukufu wako uweze kuonekana na jina lako likaweze kutukuzwa Bwana. Asante Bwana kwa mibaraka yako. Ninaomba Bwana ubariki familia zao, ubariki shughuli zao za mifugo Bwana, uwatendee yaliyo mapenzi yako. Wagonjwa waponye katika jina la Yesu. Wabariki na waume zao katika jina la Yesu. Waliofungwa na nguvu za giza wafungue katika jina la Yesu. Bwana, waweke huru kweli kweli, na utukufu wako uweze kuonekana Bwana. Asante kwa sababu unatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba na kushukuru nikiamini, amina.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Kaka, enda niwashike mkono. Bwana awabariki sana. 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 Asante.